Omosh Jakababa one hour. Mimi nitaenda kwa mada direct na niko na mada yangu. Nimeona jana Aden Duale anasema ati Raila Amolo Odinga alipea Ruto pesa ati CS wote wavutwe kazi. Duale, Raila Amolo Odinga ni etima. Raila Amolo Odinga ana mama, ana baba.
Yatima.
Raila Amolo Odinga ni yatima. Raila ana mama, Raila ana baba. Raila inafaa sisi ndio tupee Raila. Raila ana mama, ana baba,
No fun.
ni hatima. Raila ni hatima. Nasikia mtu anasema oh, Raila Amolo Odinga alitoa pesa. Wewe unajua Raila Amolo Odinga anaweza toa pesa ati apee Ruto avute na CS? Hawezi bwana. Mwenye ana total. Mama alienda, baba akaenda. Raila ni yatima, baba ni yatima, ana mama, ana baba. Duale, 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 heshimu Raila Amolo Odinga,
Ama tumsalimie.
heshimu Raila Amolo Odinga. Ati baba atoe, Raila atoe, aingie kwa mfuko, atoe pesa, ape Ruto, ati Duale aende nyumbani. Raila hawezi. Kwani baba ametoa pesa wapi? So Mr. Speaker, Abdullahi Yusuf, mimi nimeshangaa leo, nimeona ati serikali inatuambia ati wale watu wote wamekufa Kware, ati ni mtu mmoja ndiye ameua. Mtu mmoja, ile kazi yote bwana. Wakenya si wajinga. Muuaji yani mtu mmoja. Mimi bado na tunaambiwa wanaenda kufanya postmortem. Bado tunangoja ya Msando, tunangoja ya Jacob Juma, tunangoja bado ya Ogolla, bado tunangoja. Ni kitu ya aibu. Wewe uko nyumbani unafikiria mtoto wako ako Nairobi, kumbe mtoto wako aliwekwa kwa gunia kitambo. Ni kitu mbaya. Serikali gani? Na ni wasichana tu wadogo wadogo. Wewe unafikiria mtoto wako ako Nairobi, unampigia simu namba yake haingii. Mimi unafikiria alisota kauza simu, kumbe kwa gunia. Kenya, serikali gani? Watu kukufa ovyo ovyo. Tunataka tuambiwe ukweli, ilianza aje, ikafika aje, na ni wasichana tupu. Inakuwaje wewe uko nyumbani unafikiria mtoto wako kwa nini hakutumii pesa? Sasa ukiona gunia kando kando ya barabara, angalia. Angalia. Watu wanakufa tu kama kuku. Na wewe mwenye unaoa, piga picha, ikuwa bibi yako, mama yako ama sister yako anachinjwa kama kuku, anaingizwa kwa gunia. Hadi sasa hii Kenya gunia moja imetengenezwa mtu mmoja. Tuko Kenya gani? Nini? Na hapo iko penye jamaa wanatupwa. Iko karibu tu kwa polisi. Na tunaambia polisi wote ati wametolewa. Tunangoja tuambiwe ukweli. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika?
Serikali ya Kenya tuambiwe vizuri nini ilifanyika. Wasichana wanauawa, ni kitu mbaya, ni kitu ya aibu. Mimi naonaga tu watu, lakini hii ya gunia sijaiona. Sijaona, mimi sijaona ya gunia. Ati mtu amekaa tu chini amechukua panga, anakata mkono kwa gunia, mkono mwingine kwa gunia, miguu anatoa kwa gunia, ndio mtu atosie kwa gunia. Hiyo ni Kenya gani hiyo tuko? Hata ukiongea mbaya unasikwa. Na tumeambiwa uchaguzi inafanyika. Na hii naambia free. Uchaguzi nini? Uchunguzi itafanyika hadi Yesu arudi. Mkono ya Msonde ilienda. Tukaambiwa sijui postmortem inaenda kufanywa. Hadi leo tujaambiwa. Sasa pia watu wamekufa Kware. Wamebeba wote waenda kufanya postmortem. Hakuna jibu itarudi. Na sasa tunaambiwa ati mtu mmoja ameshikwa ati alikuwa anaua binadamu mwenye mama yake amembeba kwa tumbo mwezi 9. Kama kuua kuku ni uchungu.
Wacha wapigwe huko.
Ami huo.
Eh. Nani oya, Prime Minister anataka kuongea, msiende mbali.
Nilikuwa tu
Kidogo tu.
nikate na hapo.
Wacha warawara hii sikishika tu hivyo. Hii group itasonga hapo uendelee kuongea.
So niendelee.
Ngojea kidogo.
Si.
Group itasonga hapo.
Ona nani Omos, ngoja kidogo.
Nataka kutoa soda.
Wacha warawara hii.
Ngojea warawara ishe.
Ngoja warawaraishe bwana.
Soda.
Weka tu chini Omos.
Ha?
Weka tu chini.
Kwa nini aweke chini?
Warawara itaendelea kama ameshika.
Inaendelea tu. Kwani wewe una control hapa kama nani?
Yes, of course.
Wacha na leo.
Unajua mimi nataka
We, Jote. Ona
Bwana ni.
You are the one of speaking this panel.
Ano kaja Kisumu.
mada ilikuwa nini? Mada ilikuwa mada yangu. Mada ilikuwa ni nini?
Dong arwako na.
Eh?
Mada ilikuwa nini?
Si ni hiyo tu ya Ndwale ya pesa
Ah.
We kama uko na cash Jonte, kama
Hapana, hiyo ni yangu.
Tuguzie ule kijana
unataka namba, namba iko hapo.
ya ule
amesemekana ni yeye anaua watu Kware.
Ken, umepata namba
ati anaua.
Umesikia hiyo?
Namba ya?
Oh.
ya mchango?
Nimetoa kadi.
Ako na miaka ngapi?
Umetoa cash.
30, 31 hapo.
Asante.
Around 31 hapo.
Amepatikana Soweto.
Atika na watch ball saa 9 asubuhi.
Ate?
Saa 9 asubuhi.
Ameshikwa.
We Mose amerudi.
Soweto.
Jonte, Mose amerudi.